Naam, swala nyingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum, kama daktari anakupa matumaini kuwa ugonjwa uliokuwa nao utapona, lakini utachukua muda wa kiasi cha miaka 5 au 6 hivi ndiyo upone. Je, kwenye huo muda wa miaka 5 au miaka 6 inamjuzia mgonjwa kutoa fidia mwezi wa Ramadhani, au anatakiwa mgonjwa asubirie mpaka apone ndiyo alipe hizo Ramadhani nyingine zilizompita? Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi kuna mambo mawili. Man aftara almarid, yoyote ambaye kala na hali ya kuwa ni mgonjwa, wa kana almaradhu, na ikawa ugonjwa huo mimma yurja shafauhu, kuna matumaini na kuna matarajio ya kwamba atapona, na hapa hakuna tahdidi muda, siku, miezi, kuna matarajio yote kwa njia yote ile, basi hukumu yake katika hali kama hii, wajaba alayhi qada al-ayyam allati aftaraha, atalazimika kulipa masiku ambayo amekula. Mata shufia, wakati wote. Hakutaja muda hapa, sheria ya Kiislamu haikutaja muda, wakati wote atalipa. Na hii ni uthibitisho wa kauli yake Allah mtukufu aliposema, faman kana minkum maridha, atakapokuwa mmoja wenu ni mgonjwa, au ala safarin, au yupo safarini, faiddatun min ayamin ukhar, basi atalipa katika masiku mengine, katika masiku mengine. Kwa hivyo atafunga kwa lugha nyingine, idha buri ayaman ukhra, atakapopona masiku ya mbele. Hii ni hali ya kwanza. Ama hali ya pili, ikiwa ni ugonjwa mimma la yurja shifahu, ikiwa ni ugonjwa ambao hakuna matumaini yoyote kwa karibu au baidi au kwa umbali, bi an kana maradhan muzminan, kwa mfano ana ugonjwa wenye kudumu, ugonjwa wenye kuendelea, au ni mtu ambaye ni mtu mzima sana kabisa, hawezi hata kufunga, kustahamili kabisa, basi huyu hukumu yake huyu yut'imu an kulli yawmin aftara fihi shakhsan miskinan, huyu hukumu yake atatoa fidia kwa kumlisha kila siku maskini mmoja. Kwa hivyo hakuna hali tatu. Kinachoangaliwa hapa ni kwamba kama kutakuwepo na matarajio na matumaini ya kupona, na uthibitisho huo upo kwa njia yote ile ya kidaktari au kwa njia yote ya mtu ambaye thika, au ugonjwa huu unakuwa unakatika baada ya muda fulani unaondoka, basi huyu atalipa siku za usoni. Hukumu yake itabidi iddatun, alipe fi katika ayami ukhar, katika masiku mengine ya mbele. Ama ikiwa hajiwezi na hali ni ngumu, mtu mzima sana na hawezi na hakuna matarajio, basi hapo tena itakuwa anaingia katika hukumu nyingine kwamba atapaswa kulisha, kutoa fidia, yani kila siku maskini mmoja. Wallahu a'lamu ahkam.